Naitwa Makrina, natokea East Africa Radio. Swali langu, Zitto, umesema kwamba watekaji wanataka kufahamu mambo ambayo yanakuhusu wewe kutoka kwa Raphael. Tulitaka kufahamu unawasiliana na watekaji ama wewe ulipata hizo taarifa kwa njia gani? Maana ukisema kwenye mitandao ya kijamii tunajua ingekuwa iko viral sasa hivi, tungekuwa tunaona na sisi hizo statement kutokana na ukubwa wa tatizo ulivyo. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tufahamu namna gani unawasiliana na watekaji ama namna gani unapata hizo taarifa kutoka kwa watekaji.
Nadhani wote mliona siku ya Alhamis kwamba akaunti yangu ya Twitter ilianza kutweet taarifa za kwamba mimi namuunga mkono Magufuli. Na ni mtu mmoja tu mwenye, yani tuko watu wawili tu wenye access ya akaunti yangu ya Twitter, mimi na Raphael. Mimi sikufanya, kwa hiyo Raphael alifanya. Kwa hiyo wala uhitaji rocket science kutambua kwamba watekaji wanataka nini. Huhitaji rocket science. Na kosa kubwa ambalo watekaji walilifanya lilikuwa hilo. Maana mpaka Alhamis tulikuwa tunasema labda Raphael amegombana na watu huko kwenye biashara, labda hivi, labda hivi. Lakini kitendo tu cha wao kuanza kutweet kwamba mimi namuunga mkono Magufuli, ni dhahiri kwamba watu ambao wanamsupport Magufuli ndio ambao wako na Raphael. Wala halihitaji rocket science yeye.
Naitwa Hamisi Mbuta kutokea Mwanahalisi TV. Swali langu nilikuwa nataka niongezee kutoka kwa dada pale kuuliza kwamba kuna watu wanahitaji, inaonekana kwamba wanahitaji information kutoka kwako, lakini unafikiri ni kwa nini wanakuja kuwataki watu wengine ambao pengine walikuwa nyuma yako ama wako nyuma yako na sio wewe mwenyewe ambayo?
Hilo ndo jambo ambalo mimi nimelishangaa, kwa sababu mimi nipo, ni raia, ni mbunge, anytime wakinitaka watanipata. Wameshachukua simu zangu zaidi ya mara 4, labda wanashindwa kuzifungua hizo simu, ndio maana ilibidi wakamate watu ambao wanajua kwamba wana access waweze kupata hizo taarifa. Hivi ninavyozungumza, simu yangu ipo, sio ni PCB, sio ni polisi. Maana waliokamata ni polisi, waliotoa taarifa ni PCB. Sasa sielewi. Laptop yangu iko huko. Kwa hiyo na wana taratibu za kisheria ambao wanaweza kuzifuata kupata taarifa. Nachokisema tu ni kwamba wasiumize watu ambao hawahusiki, kwa sababu Raphael hahusiki na chochote kile. Kwa wasimuumize, kwa sababu hana taarifa ambayo anaweza kawapa, hana. Hana. Wamwache awe huru, arudi, aungane na mkewe na watoto, waendelee na maisha yao. Kama wana shida na mimi, waje kwangu. Na kama kuna makosa ambayo labda nimeyafanya, wao ndo wana polisi, wao ndo wana usalama, wao ndo wana jeshi, wao ndo wana mahakama. Wananiogopa nini mimi? Yaani kinachowafanya waniogope mimi ni nini? Sababu they have all the powers. Unajua hao ni watu ambao every day wanalalamika. Hao ndo watu ambao utawasikia wanalalamika Zitto alipokuwa mwenyekiti wa PAC amekula hela sana. Sasa nyie mna polisi, mna DCI, mna DPP, mna usalama, mna mahakama, magereza zenu. Huyo sasa kwa nini hamumshtaki Zitto?
Wanaweza kuwa wanahofia nguvu za giza.
Sasa hiyo ni up to them. Sina cha kuwasaidia.
Twendeni kwa utaratibu. Swali jingine? Karibu.
Naitwa Enoch kutoka Nipashe. Nitaka kufahamu kauli yako kuhusu mbunge mwenzako Lissu kutoka.
Leo mimi ningependa hiyo ni siku kwa ajili ya Raphael. Kwa sababu ni kitendo ambacho kinaumiza. Unajua siku zote tumekuwa tukiwasemea watu ambao hatuko karibu nao. Yaani tutamsemea Mohamed, tutamsemea sijui Mdude, tutamsemea mwenyekiti wa Council Kigoma wa Kibondo, Kanguye, lakini sio watu ambao umekuwa nao intact. Yaani hapa mimi wanasema kisu kimegusa mfupa, kwa sababu wamenigusa moja kwa moja. Sasa ningependa sana focus yetu hiyo hiyo, lakini chama chetu kimeshatoa taarifa kuhusu swala hilo la Lissu toka juzi, na tulisikitishwa sana na hatua hiyo. Lakini pili, chama cha Lissu kimetoa taarifa jana, na sisi tutashirikiana na wenzetu kuratibu hatua ambazo zinapaswa kuchukuliwa.
Kuhusiana na jambo hili, lakini tumeshaonyesha kukasirishwa kwetu na kusikitishwa kwetu na hatua ambayo bunge imelichukua, na kwa hiyo tutashauriana na wenzetu wa Chadema ni hatua gani ambayo wao wanachukua na sisi tutashirikiana nao kusaidia katika hizo hatua ambazo zimechukuliwa, kwa sababu tumeambiwa kwamba wanakwenda mahakamani. Lakini jambo muhimu tu, na hili labda ni kwa ajili ya taarifa na waandishi, mnapokuwa mnaandika muweze kuwa na background. Spika, moja ya sababu ambayo ameisema kumuondoa Lissu ubunge ni kutowasilisha fomu za maadili ya viongozi wa umma. Kwa mujibu wa sheria zetu, kuna utaratibu wa masuala ya kimaadili. Swala la kimaadili sio kwamba usipopeleka tu fomu unapoteza sifa, la. Hata kama Lissu kweli hajapeleka fomu, Secretariat ya maadili ina chombo juu yake kinaitwa Baraza la Maadili. Baraza la Maadili linafanya kazi kama mahakama. Kwa hiyo ilitakiwa Secretariat ya maadili imshtaki Lissu kwenye Baraza la Maadili. Baraza la Maadili lishughulikie hiyo kesi ya Lissu, ndio litoe hukumu. Na mnakumbuka watu kama kina Ngeleja walipelekwa Baraza la Maadili, watu kama kina Chenge walipelekwa Baraza la Maadili, watu kama kina Mama Tibaijuka walipelekwa Baraza la Maadili. Kuna utaratibu, na sio tu kwamba hujapeleka fomu alafu zinaondolewa. Na nadhani kwamba wenzetu wa Chadema wamefuatilia kuweza kuona kwamba kama jambo kama hili lilifanywa na kama kweli kuna maamuzi ya Baraza la Maadili ya viongozi kuhusiana na kesi ambayo ilikuwa inamhusu ndugu Lissu mpaka kuchukua hiyo hatua ambayo wamechukua. Kwa kama nilivyosema hapo awali kwamba tutashirikiana na wenzetu kuweza kuona hatua gani za kuweza kuchukua, kwa sababu siku ya leo kwangu mimi ni siku ya Raphael kwa ajili ya kutoa wito ili Raphael aweze kupatikana, aweze kuungana na familia yake. Hatukupenda kuichanganya siku hii na masuala mengine kama jinsi ambavyo mmeona nyinyi wenyewe kwenye taarifa yetu tumeshughulika na issue ya Raphael peke yake.
Asante sana kiongozi wa chama, na tumeshika sentensi yako kwamba leo ni siku ya Raphael, na mimi nitasimamia hilo kwamba maswali yanayofuata sasa, kwa sababu tuna fursa ya kufanya mijadala huko baadaye yao ya Raphael. Karibuni. Marwa.
Asante. Mimi na maswali mawili. Swali la kwanza, umesema Raphael ni watekaji wamekugusa sababu wamemteka mtu wako wa karibu. Huoni sasa dhamira yao inakwenda kutimia kwa sababu walikuwa wanakutafuta wewe, sasa wamekupata kupitia Raphael, kwamba sasa utasalimu amri Raphael aweze kuwa released? Swali la kwanza. Swali la pili, wakati unafanya address hapo umesema kuna mtu anaongoza kikosi cha watekaji na umesema katika mazungumzo amesema amewaambia kwamba Raphael atarudi. Huoni kuna haja ya wewe kumwanika huyo mtu anayeongoza hilo genge ili watu wajue sasa kwamba huyu ndo mtu ambaye ni muovu, ndo anaendesha hizi harakati za utekaji?
Tanzania la pili, kwanza ameshaanikwa kwa watu mbalimbali, anafahamika, lakini kwa ajili ya unajua kila jambo lina wakati wake.
Sasa wewe usemi,
Kwa hiyo kwa sasa priority yetu sisi ni maisha ya Raphael. Kwa hiyo tunasihi tu huyo mtu ambaye anahusika na anajua tunajua kwamba anahusika, wamwachie Raphael. Hakuna haja sasa hivi kwamba tukimwanika labda ndio itatufanya tumpate Raphael. La hasha. Kila jambo lina wakati wake. Kwa sasa tunachoomba vyombo vya ulinzi na usalama vihakikishe kwamba Raphael anapatikana akiwa hai, aungane na familia yake, aweze kuendelea na maisha yake. Swali la kwanza ulisema?
wakati unajibu swali hapo umesema wamemgusa mtu wako wa karibu.
Moja, mimi ni binadamu, ukinikata natoa damu, ukinisina, sijui kama mnajua maana ya kusina, Kigoma tunasema kusina.
Ukinifinya ndo kusina si Kigoma kunaita. Na naumia. Kwa hiyo ni dhahiri wameniumiza. Lakini hata waniumize namna gani haiwezi kuniondoa katika mstari wa kazi ambazo nazifanya, kwa sababu tunafanya kazi za kihalali. Hatufanyi kazi za kihaini, hatufanyi kazi za kuhujumu nchi, tunafanya kazi za kihalali kwa mujibu wa sheria. Kwa tutaendelea kufanya hayo. Nachokitaka tu ni kwamba wasiumize watu wengine. Tunajua kwamba huwa zinatumika mbinu za kuumiza watu wengine, watu wa karibu, ili mtu hapana. Na ndio maana mimi mwenyewe niliweza kwenda ofisini kwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa. Nimeenda mwenyewe ofisini. Sasa tuzungumze, what is the problem? Kwa sababu hamna kitu ambacho tumekifanya sisi kama mimi kwa mfano ambacho kinaenda kinyume na nchi, kinaenda kinyume na usalama wa nchi, kinaenda kinyume na utulivu. Hakuna hata kimoja. Tunatekeleza wajibu wetu kikatiba. Sasa kwa nini uumize watu? Kwa nini mteke watu? Kwa nini mteke watu kwa sababu tu wana ukaribu na watu fulani fulani? Kwa hiyo na mimi nawasihi sana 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 wamwachie Raphael aungane na familia yake.
Asante. Swali la mwisho, karibu.
Naitwa Ahmad kutoka Radio Deutsche Welle. Umeeleza kwamba tayari mna ushahidi wapi Raphael yupo na leo mtaukabidhi kwa serikali ya Kenya. Labda mtafanya hivi kwa serikali ya Kenya tu au hata jumuiya nyingine za kimataifa?
Tutafanya kwa serikali ya Kenya tu kwa sababu ndio ambayo ina responsibility ya usalama wa raia wake, ili serikali ya Kenya iweze kuwasiliana kwa namna wanazojua wao za kidiplomasia, zisizo za kidiplomasia, wanajua wao wenyewe, sababu hatuwezi kuwaingilia na hatuwezi kudictate wafanye nini, lakini tutawapatia taarifa hizo kuwaonyesha kwamba juhudi zetu sisi raia wenu mpaka siku ya Jumamosi saa hii na dakika hii na sekunde hii alikuwa hapa, na tunawapatia hizo taarifa leo hii. Sasa wao wataendelea na hatua zinazofuata na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naamini kwamba serikali ya Kenya italichukua jambo hili kwa uzito kwa sababu ni raia wake. Manake hatujui, inawezekana serikali ya Tanzania imekasirishwa na maneno ya mbunge Jaguar ikaamua kumtafuta raia wa Kenya na kumkamata, hatujui. Kwa hiyo itakuwa ni wajibu wa serikali ya Tanzania kujieleza kwa wenzao. Maana sisi ni ndugu, sisi ni jumuiya ya Afrika Mashariki. Kila raia wa Afrika Mashariki anapaswa kuishi hapa nchini kwa uhuru kokote kule, iwe ni Burundi, iwe ni Kenya, iwe ni South Sudan, iwe ni Uganda, iwe ni Tanzania. Hawa raia wa Afrika Mashariki hawapaswi kuishi kwa wasiwasi ndani ya jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa inawezekana serikali ya Tanzania kutokana na hasira za mbunge Jaguar alichokisema, labda na yenyewe imeamua kuretaliate kwa kumteka raia wa Kenya. Sasa hilo wataelezana nchi kwa nchi, ila sisi tutakabidhi ushahidi tulionao kwa serikali ya Kenya. Tayari tumeshaukusanya alipo Raphael mpaka jana, mpaka siku ya Jumamosi tutawakabidhi, na wao wataendelea na wanaweza wakafahamu zaidi kuanzia hiyo Jumamosi na kuendelea. Sisi ukomo wetu uliishia siku ya Jumamosi.
Asante sana kiongozi wa chama, nadhani leo imetosha.
Nawashukuruni sana, asanteni sana.